Nikufundishe vitu viwili au vitatu vya tofauti ili nikusaidie, kwa sababu kuna vitu huwa unaviona na pengine kwa elimu yako kubwa au kwa akili yako ya kawaida hujawahi kuvitofautisha, na sasa vimekujengea uadui na watu wengi wamekuzunguka, lakini unaona kila mtu akupendi, unaona kila mtu ni mchawi wako, unaona huyu naye amekususa, na hiyo imekutia sasa hali ya maumivu na hasira zisizo na maana. Kwa hiyo hata kule mtaani wewe usalimiani na watu na kadhalika, kuna vitu umeshindwa kuvielewa. Kwa mfano, kitu cha kwanza nataka nikufundishe kuhusu hao watu tunaopitana tukashibana nao, tukaamshana asubuhi, tukaenda sehemu, tukanywa soda pamoja, tukacheka pamoja, alafu tukarudi, alafu pengine wewe ndio ulimpigia simu au yeye ndo alikuita, lakini baadaye unasikia amekusema vibaya, au baadaye unasikia hajafanya ulivyotaka wewe. Kwa hiyo yani unaona kama kuna vitu fulani hivi, alafu unakuwa umejeruhika, alafu wakati mwingine unaweza ukajikuta unatoa matamko makali kwa ajili ya yule aliyekuumiza. Bwana asifiwe. Mimi nataka, kuna vitu viwili huwa hatuvitofautishi. Amen. Tangu leo tofautisha mtu rafiki na unayemhitaji. Bwana asifiwe. Kuna rafiki wewe huwa unafikiri ni unamhitaji, alafu kuna unayemhitaji wewe huwa unafikiri ni rafiki yako. Hawa watu leo tuwatofautishe kwenye maisha yetu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya rafiki na unayemhitaji. Bwana asifiwe. Hapa naenda kwa sababu tuna ile theolojia yetu ya college pale, hivyo vitu tutajaribu kuviangalia, kwa sababu rafiki anaweza akawa na nafasi inayokuwa ya pekee ambayo hata ndugu haingilii. Kuna mtu unakuwa ni rafiki yako, alafu una uwezo wa kuingia gharama na maumivu kwa ajili yake kuliko ndugu yako. Huyo ni rafiki. Lakini kuna mtu unaweza ukawa ukiamka unamhitaji sana, lakini asiwe rafiki. Kwa mfano, mimi namuhitaji fundi anipigie rangi nyumba, ni rafiki. Ninamuhitaji dokta anitibie tumbo linaloniliza machozi, ni rafiki. Ninamuhitaji kiongozi fulani alafu anipitishie jambo langu au aniandikie waraka fulani, ni rafiki. Lakini kuna rafiki ambaye 80% au 90% anakuwa moyoni mwako, na yeye hana operation ya kuingia na kutoka. Mwenyewe akiwa na wewe tu anasikia afya, akitembea na wewe anasikia afya, anasikia uhai. Akikuona hata kama una madhaifu, yeye anafurahi kuwa na wewe. Sema amen. Asa wewe, kuna watu umekuwa unafikiri ni marafiki, kumbe unawahitaji kwa sababu ya jambo lako fulani, ila unafikiri ni rafiki. Na hawa ndio wameconfuse mission zako nyingi, kwa sababu unafikiri mtaenda hivi, alafu mbele unashangaa yeye ameenda vile. Utafikiri atakusemea hivi, alafu unashangaa amesema vingine, alafu wewe unakuwa kwenye maumivu, lakini unasema ni rafiki yangu. Amen. Amen. Rafiki anaweza akawa na thamani bila we kujua ndani ya moyo wako, lakini akamzidi ndugu yako wa tumbo moja. Yaani ukawa uko mbali na ndugu yako hata msalimiani miaka 4, miaka 5, hujawahi kumtafuta ndugu yako. Lakini kuna mtu ambaye huwezi kumaliza masaa 6 hujampigia simu. Nani wa thamani? Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15, ende tu hapo nikusaidie kwa sababu unaweza usinielewe kwa haraka. Nimekuwa naona vitu Mungu akisema nami, na hasa ninapoanza kusimama kwenye ile neema na mamlaka ya kutengeneza vitu fulani, Kuna vitu Mungu anakuwa ananisemesha. Ile sura ya 15, lakini pia na mstari wake wa 15. Anasema Yesu, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Wonderful world. Ni neno kubwa. Mungu akikusaidia uwe na akili nyingi utalielewa vizuri hili. Yesu anakataa mikataba. Kuna watu wanamfuata kwa sababu wana shida na mkate, wanamhitaji kwa ajili ya dhiki walionayo. Na hawa anaozungumza nao sio Israeli. Alikuwa anazungumza na senashara, wanafunzi wake. Tuna watu leo wamejaa makanisani, anapoona amekosa pango anamtafuta Mungu. Sio rafiki, ni muhitaji. Kuna mtu leo anapotafuta afya imeshindikana kwa waganga na madaktari, ndipo anamtafuta nani? Yesu. Hata kama ni mpagani, hata kama ni wadhehebu jingine, lakini kwa sababu ya shida imeshindikana kila sehemu, anamtafuta nani? Yesu. Ana uhitaji, sio mwabudu. Ndio maana akija hapa akakosa kile alichokitaka kwa haraka, anahamia kwingine. Ni muhitaji, na muhitaji huwa hatosheki. Mpe saa hii laki, ikikaribia kuisha anakuwaza wewe tena. Mpe, mfurahishe kwa kitu fulani, akianza kuona dalili au kimeisha, anakuhitaji tena. Hakupendi. Hapa anasema baada ya haya ninyi mpendane. Ukiona watu hawapendani, hawa wanahitajiana. Lakini rafiki, Yesu anasema siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita nini? Rafiki. Alafu anasema mtumwa hajui atendalo. Yaani anapiga mark time kukikucha, mtumwa hajui anaelekea wapi, anasimama simama barabarani, anashangaa watu wakizozana pale, anasogea, anaanza kupigwa doro, anakenua meno, anaangalia ugomvi apate cha kusema. Huyo ni mtumwa, hajui, hana mission, hajaamka na mambo mazito kwa ajili ya kunyosha maisha yake. Akikuta kaugomvi kadogo mtaa wa pili, yeye amekimbia na dila lake, ameingia upande ule, anasikiliza achukue data. Ni mtumwa, hajui anachokihitaji. Mtu anayejua namna ya upendo, namna ya urafiki, anaingia gharama. Anayekuja ukamwambia mtolee Mungu sadaka, akashika shilingi 200, huyo ni muhitaji. Akashika shilingi 500, akabakiza 8,000, huyo ni muhitaji. Sio rafiki wa Yesu. Rafiki anajisacrifice. Rafiki anajitoa kafara, anatoa kile alicho nacho, anabakiza kidogo. Ibrahimu anatengeneza urafiki na Mungu. Mungu anamwambia nitolee mwanao wa pekee. Si unanipenda? Si nimekutoa vile? Nitolee mwanao wa pekee ambaye umempata uzeeni, hatua za karibu na kufa, nitolee huyo. Ibrahimu anambeba mtoto, anamwambia twende huko, anaenda kumtoa kwa Mungu. Ni rafiki. Mungu anaangalia Ibrahimu, anasema Wewe Ibrahim ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Watu wamekimbia makanisani, wengine wamevamiwa na maroho. Anafikiri kwamba ana wito, anafikiri kwamba na yeye ana upako, anafikiri kama alikuwa ameandaliwa, anafikiri yale ni maroho, ni family spirit. Kwa sababu habari ya calling, habari ya wito ina mission. Kwanza unaanza urafiki, unamtafuta Mungu kwa gharama bila sababu. Unapoanza kumtafuta Mungu, umpate kwa ajili ya amani yako, umpate kwa sababu ya kile na kile na kile. Uangalie ibada zako ndani, sala ndani hazipungui. Ukikaa unasikia kumuimbia tu ndani, ukikaa unasikia kusoma neno, hauna dhiki, hauna ugonjwa, unasikia tu. Wewe ni rafiki. Lakini wewe uliyeachwa unataka kurudisha aibu mapema mtaani. Umeenda kwa waganga imeshindikana, umeenda kwa nani imeshindikana, umeenda sijui kwa wapiga ramli nao wamechemka. Ndio sasa unaona hao wanataka hela kila siku, sasa ngoja nimfuate mtu fulani. Wewe ni mhitaji. Kuna watu tuko nao around, tuko nao kwenye familia, ni wahitaji. Siku ukitaka kujua ni wahitaji, potea kwenye hiyo familia mwezi, alafu urudi kama utawakuta. Urudi kama utawakuta. Naweza nikasema huyu mzee Veda ni rafiki. Sema amen. Naweza nikasema Epimosha ni rafiki, Adamu ni rafiki, na wengine wengi sana ni marafiki. Yaani mtu ambaye hatikiswi na habari nini yoyote, kwa sababu amejiinvolve kwenye moyo. Huyu ni rafiki. Kitabu cha Methali sura ya 2:17 anasema amwachaye rafiki wa ujana wake, nyumba yake inaelekea umauti. Yaani hairuhusiwi kumwacha rafiki. Kachumba mmekutana, mmepatana tangu shule, alafu mkakubaliana, mmekuwa marafiki kabla ya mahusiano, mmetembea pamoja, mmekutana kwenye maeneo fulani, ulikuwa umejeruhiwa, yule kaishi kwanza kama rafiki, sio tu umemuona ukatamani umbo ukatamani ipsi. Mmeishi kwanza mkiwa marafiki kwa sababu ya rekodi kabla hujamuhitaji, alafu ule urafiki wenu ndio umekolea mpaka unasababisha kitu kingine. Hao hawaachani leo wala kesho. Sema amen. Sema tena amen. Leo waumini wengi wa kiroho au wa kikanisa wengi wanakuwa ni watumwa, wanakimbia maeneo kwa gharama. Watumwa tunawashirika, tunawaweka ndani ya makanisa, wanakaa wakiwa wanafikiri kwamba Mungu wanamtafuta, kumbe ni watumwa, kwa sababu hawajui thamani ya huyu wanayemtaka, ila wanamtafuta kwa sababu ya mkate. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Shike jirani yako mwambie wewe ni mhitaji au ni rafiki. Kwa sababu watakwambia baba ameanguka pale, kalewa, na ndiyo baba yenu wa kiroho na ameokoka, lakini kaja amelewa, yuko pale. Na hiyo habari inaenea sana kwa waumini wageni na wenyeji. Wengi watakwambia hapa hakuna nini Mungu, wanaondoka. Si marafiki. Rafiki wataenda majumbani kwa maumivu, watapiga magoti bila kutuma message kwa wengine, bila kuongea kwenye magrupu. Watasema nyumbani kwetu adui amevamia, anazungumza na Mungu, ikomboe ile madhabahu, mtetee baba yetu, muondoe kwenye hiyo roho iliyomvamia, maana sina baba mwingine, huyo ndiye mzazi wangu wa kiroho. Kazi za adui tumeziona chini ya jua. Mtetee, mbadilishe, kwa sababu wewe ni Mungu. Akiwa ndani analia, baba yake abadilike. Lakini huyu ambaye anatuma message, baba na udhaifu, mama na udhaifu, kaka, mjomba, mchungaji yuko hivi, mchungaji huyo ni muhitaji. Ndio vitu Mungu ananitrain kwenye level hii. Ni muhitaji, ni muhitaji.
Hivyo hivyo kwenye mahusiano. Hivyo hivyo kwenye mahusiano. Kuna mtu ana mention jambo, wakati una fedha ndio yeye anakuwa rafiki, ndio anaiona amani kwako. Unapoanza kuishiwa, akaona huna ramani, unawayawaya, huna kazi, anaanza kukuona wewe huna thamani. Ana uwezo wa kuanza kuambia watu, huyu simpendi, amenikorofisha, kulikoni mna miaka 4, kulikoni mna miaka 5. Anasema nyendo zake hazinifurahishi, hasemi ameishiwa. Huyo aliingia kama muhitaji, hakuwa rafiki. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie leo tupate marafiki na sio wahitaji. Kanisa linapasuka, wanaoondoka ni wahitaji, wanaobaki kwenye gharama ya maumivu ni wa marafiki. Hawa ndio maana Mungu akitusaidia kwenye level hii, nilikuwa nawafundisha lile somo la kukawia, nikawafundisha vile ambavyo palikuwa na maumivu makali kwa waliokawia kutendewa, lakini bado waliendelea kukomaa na Jehova. Hana alilia kwa gharama mpaka akafikiriwa kama mlevi, lakini bado, na alikuwa na matusi mengi ya Penina, mke mwenzie, kila siku alikuwa anamchokoa chokoa. Nikawaeleza kuhusu Yakobo alivyokuwa ameingia kwa Labani. Unaona, alifika akapata mke, amemuona kisimani, akasema huyu ndo atanifaa, na akaingia mkataba wa kukubali akawie kunyosha mipango ampate yule. Na hata siku alipopewa mwingine alikubali kukawia zaidi kwa miaka mingine 14 ili akipate kile kilicho chema. Sema amen. Nilipokuwa nawafundisha hii, na bado hilo somo linaendelea, kwa sababu Yesu anasema wakati anaongea hapa, kuna point nafikiri kama utakuwa ulifuatilia vizuri hata wewe utaielewa, pamoja na kwamba unakuwa unawazawaza mambo mengi na akili yako ishavamiwa ina magumashi, lakini lazima ulielewe hili. Alipokuwa anasema kwenye huu mstari, anasema siwaiti tena watumwa, manake amewaondoa kwenye shida. Siwaiti tena wa nini? Watumwa. Amewaondoa kwenye dhiki. Siwaiti tena watumwa, maana nyinyi mtakuwa mabosi, hamtakuwa tena watumwa. Anasema maana mtumwa hajui atendalo. Simuelewa hapa. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote, mwambie jirani yako yote, mwambie yote, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yani manake nimewaambia yale yote ambayo Yesu ameyapata pale mbinguni. Yeye na yeye amekuja kuteua katimu kadogo, akawaambia kwamba kansa haitakuua, presha haitakuua, wala kiungo chako hakitaondoka kwa ajali. Nimewaambia. Mnakimbia kimbia tu kwenye makusanyiko kwa sababu umeona kusanyiko kubwa namna hii na nini na nini, alafu ndo unapagaa pagaa, unakaa tu nyuma nyuma kama mchawi mchawi tu, unakaa tu pale kama mwenda wazimu, yani hujielewi. Wewe unatakiwa upate fundisho, kile kilicho ndani yako kikue. Kwani unafikiri mbinguni litaenda lile kundi unaloliona? Yale makundi unafikiri yataenda mbinguni? Au wote wamejaa pale ni wahitaji, hakuna rafiki. Wote ni wahitaji, hakuna rafiki. Rafiki ni yule anayejisacrifice. Rafiki ni yule ambaye habadilishi miguu yake. Leo sasa ukitaka kujua wengi ni wahitaji sio marafiki, sasa hivi wakwambie kuna mtu amekuja wapi pale Karakata anafufua. Anafufua watu pale Karakata karibu na airport. Anafufua, alafu anagawa milioni milioni. Waumini wakifika pale wanagawiwa milioni milioni. Nakueleza hilo kanisa. Alafu wewe ndio utapima kanisa lenu limebaki na watu wangapi. Au waliobaki ndio marafiki wanaojulikana mbinguni. Wale waliokimbia hao ni wahitaji, hawana favor kwenye ufalme wa Mungu. Hawana favor. Hawana favor.
Hawana favor. Na hii wapendwa, ndo lazima mkomae. Yaani anzeni kuset mindset zenu. Hii sio kwa church only. Hii pia ni kwenye maisha yenu binafsi. Maisha yenu binafsi. Kwa sababu hii inakwenda kwenye mahusiano yako yaliyoharibika, inakwenda kwenye ndoa yako iliyoharibika, hukuthaminika kama rafiki. Wewe uliingia tu kwa sababu ya uhitaji, uliona shavu zimeanza kudrop down, haujaweka seti mambo, ukaona kama unaaibika mjini, unataka uitwe na wewe kama mtu fulani, ukazama pale. Ni muhitaji. Sasa mimi sikuombei uachike, lakini najua kwenye uhitaji kuna mipaka. Kwenye uhitaji kuna mipaka. Serious. Mtu akose nauli mara mbili mara tatu, alafu anakuja kanisani hata kwa mguu, utamuita nani? Huyo ni rafiki. Na unafikiri atatembea kwa miguu mpaka lini? Hasa tuna watu wamejaa makanisani ambao ni wahitaji, sio marafiki. Lakini ukitaka kuiponya roho ya mtu, mfanye mtu kwanza awe nini? Rafiki wa Mungu. I swear to God, hawezi kuishi vile alivyo tena, kwa sababu Mungu anawatafuta marafiki, hawatafuti wahitaji. Mungu anatafuta marafiki. Nimefikiri niseme na wewe, sijui ujumbe huu ni wa nani, lakini mimi binafsi naweza nikasema ni wa kwangu. Sema amina. Ya, binafsi naweza nikasema ni wa kwangu kwa sababu nimeona hii kitu. Wakati Mungu ananisemesha, nimekaa pale gorofani dakika chache tu, nikasikia ananiambia kwamba saa hii nahitaji marafiki, sihitaji wahitaji. Na kama tutawapata marafiki wa kanisa, maisha mazuri ni ya kwao. La pili, unisikilize kwa makini. Kuna tofauti kati ya mafanikio na utajiri. Kuna tofauti kati ya mafanikio na utajiri. Na nitakueleza utanielewa, kwa sababu mimi ni msomi wa Biblia. Ndio maana sijichanganyi kwenye mambo ya mimi, mara miujiza ya uongo, mara kuandaa watu, mara kwenda kuchimba ilizi kwenye viwanja. Mimi, I swear before God, huwezi kuona nafanya ujinga ule. Mimi niliitwa nikafukue ilizi mtaani. Mimi nimeitwa niwafanye watu kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Wawe marafiki. Urafiki na Mungu unakuheshimisha mahali ambapo hukustahili kupata heshima. Sasa mafanikio sio utajiri, na utajiri sio mafanikio. Nifuate hapa. Familia ya baba wa taifa ni matajiri? Sio matajiri, lakini wana mafanikio. Kuna mtu ukionekana tu CV umeingia kwenye ile familia na umetoka, hii unapita kila sehemu bila buguza, kwa sababu wale walifanikiwa. Hawana ndege, hawana magari, hawana vitu vya kutisha, lakini wana mafanikio. Huiongelei taifa bila kuwazungumza. Lakini ndo mtoto wa kwanza wa kiongozi wa nchi. Yeye ana mafanikio, anazungumzwa. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Yesu alikuwa na mafanikio, hakuwa tajiri. Yeye amekuwa na mafanikio, sisi tulioingia kwenye mafanikio yake ndio tumetajirika. Hivi vitu nakueleza kabisa, mhubiri ambaye namna fulani hivi na nini hawezi kuambia. Hawezi. Kuna watu tunatafuta level ya mafanikio na sio utajiri. Kwa sababu mtu mwenye mafanikio ana guarantee ya kutolala njaa, ana guarantee ya kutokufa kabla ya wakati, ana guarantee ya kuishi maisha mpaka uzee mwema, na ana guarantee ya kufanya chochote anachokitaka. Na hata pesa zinaweza zikawa zinakaa kwa wengine, lakini yeye zinapelekwa tu kwake. Sio tajiri, lakini ana mafanikio. Hawezi kula. Tajiri anafilisika, mwenye mafanikio hana kufilisika. Sijui mnanielewa?
Yesu hakuwa tajiri. Yesu hakuwa tajiri, ila alifanikiwa. Mnamfahamu Yusufu? Biblia inasema alikuwa mwanafunzi wake wa nini? Alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu, ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo sisi wote dunia nzima leo tunamtaja Yesu, tunakuwa mamilionea kwa sababu yeye alifanikiwa. Ni jambo gumu sana hii. Ningetamani wao wamekaa maaskofu hapa ndio nasema nao habari hii, wangenielewa sana. Amen. Amen. Unapokuwa kwenye kiwango fulani, kuna wakati unatakiwa usibabaike na utajiri, kwa sababu kwanza tajiri hana amani. Tafuta ka kitu ka kukufurahisha, uishi miaka mingi, kwa sababu visirani na maumivu na chuki na hasira vinafupisha mwendo wa maisha. Likija jambo tu la kutibua tibua, au ukiona huko sehemu humuelewi mwenzio, tafuta kitu cha kufurahisha. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua tunapokaa haya madarasa ni rahisi sana uponyaji kwenda kwenye maisha ya mtu kuliko kuingia kwenye kukemea. Hata tutakemea vitu vingapi? Yaani kwenye namna ya maisha ulionayo sasa hivi, cha kufanya ni kujipa nini? Raha. Ndio unaona pia hapa kwenye Methali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Alafu anakueleza pale chini sasa, anasema kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotoe, yani umbea, uiweke mbali nawe. Kwa nini? Kwa sababu umaskini saa hii umefichwa kwenye majungu. Yaani ukiona mtu anaamka anatafuta jungu la kusema amseme fulani, amseme fulani, alafu maskini wa Mungu fulani mwenyewe mnayemjadili yuko kwenye jukumu lake, hajui hata kama mnamsema, hata akisikia anaumia nusu saa tu. Yaani unajua hakuna kazi mbaya na chafu kama ya majungu, hainaga faida. Hebu we nielekeze mtu ambaye aliwahi kumsema sema mtu vibaya alafu akalipwa mshahara, hayupo. Yaani wewe unakomaa unajinajisi eti, na wangefunuliwa na Mungu wakati mwingine hata kwenye shughuli zetu huko mtaani, ukafunuliwa na Mungu kwamba ukianza kumwongelea huyu au ukianza kumwongelea huyu au huyu, manake muda unaotumia zile dakika 2-3 kumzungumzia pengine ndiyo faida ya kile anachohangaika nacho huko anavuna. Si wote tungenyamaza jumla jumla. Yaani unalijungua mtu linakuzidi maisha, linakuzidi akili, linakuzidi hivi. Unalijungua tu lenyewe linazidi kusonga mbele. Wewe unabaki pale na majungu yako umelostika. Mwisho unajungua umekosa, unaanza kutafuta mwingine. Yaani kuna vitu visivyo na nini? Na faida. Alafu majungu ni uchawi wa nafsi ya mtu mwenyewe na maandiko yako. Kwa hiyo hebu jaribu kutafuta jambo ambalo wewe litakukipu busy, alafu lile la yule ambalo huna faida nalo achana nalo. We tafuta ya kwako kwako ambayo unajua. Jamaa mmoja aliniambia akasema, mtu yoyote anayefanya kazi ya kukaa sana. Sasa hapo aliniudhi kwa sababu wakati huo na mimi nilikuwa nafanya kazi fulani ya kukaa. Nikasema lakini hii mimi naikataa, sio wote. Mtu yoyote anayefanya kazi ya kukaa sana anakuaga ana maneno sana, labda kama fundi viatu hivi yuko hapo anashona muda wote, si amekaa, hanaga story, anatafuta wanaopita, anatafuta yule vipi, ni nani yule? Anaacha kushona, na yule yule jamaa ana godoro kubwa hivi, ni wa wapi yule? Huko anashona kiatu kwa shilingi 300. Atachomoka hapo. Lazima vitu tuvielewe. Ukitaka biashara yako isimame, iweke X ya maneno muda ule wote. Kama ni duka unauza, muda wote weka Biblia yako ndani, mwabudu Bwana, karibisha mteja, uwe na customer care. Akifika muuzie vizuri, kuwa na lugha nzuri, mfungie, mkabidhi, mkaribishe tena.
Endelea kupiga pambio zako. Na kueleza huwezi kubaki na life hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ukifuatilia sana sio level zetu. Ikiwa we ni rafiki na Mungu utajigundua, kwa sababu kuna mambo utayapa shiti sana. Kuna vitu watakuletea watu wewe utavipa shiti sana. Ndio utajua kwamba moyo wako ukoje na Jehova. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu jifunze kwamba muhitaji huwa ni mtu wa kupita. Hilo usilisahau. Mtu yoyote muhitaji huwa ni mtu wa kufanya nini? Kupita. Lakini rafiki anaishi. Rafiki anaishi. Alafu angalia, muhitaji kuna wakati utamuhitaji hauko naye. Lakini ukicheki hivi rafiki yupo. Rafiki yupo. Rafiki mnaenda hata kama hamna faida, lakini mna stori zenu, ila unajua wakati huu yupo na yeye anakuona upo. Si unamuona Magdalena pale? Yupo. Hasa ukimuuliza yule binti mnene pale kwamba umempigia lini baba yako simu? Umempigia lini dada yako simu? Umempigia kwa kutwa. Lakini yule aliyoko pembeni yake pale anaweza akapita masaa machache tu ashamtafuta. Leo mbona sijakuona tena, mpaka anakuwa mkali. Ni rafiki ambaye ndani kutakuwepo faida. Ila urafiki huo sasa inabidi usiwe na nini? Na majungu au maneno ya kumsema yeyote mwenye duka lake. Ndio utakuta wana survive. Lakini ikiwa wamejenga urafiki kwa sababu ya kumwongelea mume wa fulani au dada fulani au mke wa fulani, inakula kwao. Alafu na wao hawatadumu kwa sababu urafiki ule haudumu. Kuna mahali Biblia inasema usijipatie marafiki wengi kwa maana hawatakufaa. Liko andiko hilo, nitafutie. Nitafutie hilo. Methali 18:24 anasemaje?
Anasema ajifanyiaye rafiki wengi
Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa udanganyifu wake mwenyewe.
ni kwa udanganyifu wake mwenyewe. Lakini amen.
Mzomee basi. Mzomee jirani yako hapo kama ana marafiki wengi hapo mnashindwa. Mzomee. Wanazuka wako busy.
Yes. Ajifanyiaye rafiki wengi
Ajifanyiaye rafiki nini? Wengi,
ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Sasa ukienda mbele pale unaweza ukakuta tena kaneno kazuri pale.
Lakini yuko rafiki aambatanaye,
Lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu Kuliko ndugu.
na mtu kuliko ndugu. Amen.
Si nimewaambia hapa? Nimewaambia. Sasa Roho wa Mungu ananipa tu haya maandiko, maana yake sikuandaa popote. Nishatoa kibao lakini sina diary. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amemention kuponya mioyo ya nini? Ya watu.
Ya watu. Amen.
Alafu life zenu ziende wapi? Juu.
Juu.
Ukiwa rafiki sana wa Mungu, ukawa rafiki sana wa madhabahu, sasa Biblia ikikataa kitu imeondoa mauti. Usiibe, usizini, usitembee na mke wa nduguyo, inazuia. Usilewe, inazuia. Yaani inataka uishi maisha ambayo hayatakuletea ajali wala kifo. Sasa mtu anayevuka hiyo engo ya hizo sheria au hizo amri 10 anakufa kabla ya wakati. Sasa na hapa anakuambia usijipatie marafiki wengi ukaje ukaiangamiza nini nafsi yako. Hata kuna wakati rafiki kama unaye anakuwepo rafiki mmoja. Alafu anapokuwepo rafiki ni yule mnashare vitu vya msingi. Mwaka huu ulivyoanza wewe na rafiki yako mmeshauriana nini? Mmeitana kwenye vigodoro tu. Mmeshona dira za kufanana. Mnasubiri kosta ya Jumamosi waweke pale ndani kwenye viti. Alafu mchaguane nani ana kalio kubwa kidogo atoe moja dirishani. Hayo si maisha ya laana. Je, unawaza nini wewe ikiwa mtoto wako wa kuzaa ndo ameingia hapo alafu wa kike na umegharimia mpaka umeuza shamba na nini na sasa anakuja kufika hapo? Manake hana hofu ya nini? Ya Mungu. Ndio maana saa hii wapendwa, hata inapofika wakati tuwachukue watoto wetu hata hawa wadogo tuende nao makanisani. Kwa sababu neno linauisha. Andiko huwa linaua. Amen. Tunapokwenda nao makanisani Tunaanza kuwajenga watoto wetu kuwa katika misingi ile mizuri. Maana okay, utamuona hana akili, lakini anaposikia tu, na Biblia inasema katika Waebrania, Matendo ya Mitume, anasema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa kama mtoto amesikia, fanya hajaelewa, lakini amefanya nini? Amesikia, ataelewa akiwa mtu kubwa. Kwa sababu ni sauti itaishi. Mbona sisi tunaishi na sauti tu? Tuliambiwa hivi utakuwa mtumishi, leo niko wapi? Amen. Amen. Yaani lazima tujaribu kucheza na hizi engo za Bible. Alafu Biblia usifanye kama ni sehemu kwamba basi tumeambiwa tuwe marafiki, wewe uanze kuikumbatia kwenye biashara. Biblia ukikumbatia kumbatia kwenye biashara inakuwa kama hirizi tu na yenyewe. Yaani issue ni kwamba uchomoe madini yaliyoko pale ndani, alafu yawekeweke hapo ndani kwenye biashara zako. Sababu leo hata wachawi wanatumia Bible. Kuna wachawi wengine wanatumia Biblia, na wengine wana madhabahu kubwa kuliko hata hii, na wengine wana madhabahu ndogo, lakini wote ni nini? Ni wachawi. Kwa sababu kuwa na Biblia sio issue. Issue ni kuishi neno, kuliishi neno la nani? La Mungu. Ile inakusaidia. Bwana asifiwe sana. Yeah, mi naona nazidi kuwaudhi tu. Mimi naendelea kupata tafakari kwa sababu ya urafiki. Tofautisha urafiki na muhitaji. Mtofautishe, uwe nao watatu. Muhitaji atakuja kwako na unaye rafiki, na yeye uko naye. Sasa hawa watu jaribu kuwaelewa mapema, yupi anastahili kuishi na wewe, yupi anastahili kuishi na wewe. Kwa sababu kama muhitaji, unajua muhitaji anaweza kuja. Sisi kuna binti mmoja wa kazi alikuja kutoka Mtwara, akawa anakaa pale nyumbani. Sasa unajua si yule alikuwa muhitaji, maanake si anataka tu mshahara. Tukaona huyu ana roho nzuri, mtoto jamani mnyenyekevu, tukamjali, tukaanza kuwa tukienda kukata nguo za watoto na yeye, tukifanya hivi, tukigawa hela za sikukuu na yeye. Tena yeye sasa si anaitwa dada pale ndani, kwa hiyo anapewa kawe kuliko hawa, si ndio? Akapendeza, akanawiri. Alivyoanza kunawiri nawiri, akienda dukani, mwanzo alikuwa akikimbia dukani shapu dakika mbili huyu. Alivyoanza kutokeza tokeza baadhi ya viungo na lotion imetulia, akawa akienda dukani anachelewa kurudi. Tukaanza kuangalia, mbona amekuwa tofauti kidogo? Alikuwa ni muhitaji, kaanza kupata. Sasa ndo akatuletea na gia ya kwamba sasa anaenda nyumbani kuvuna korosho. Alipofika ndio tunamsubiri hadi leo, hajawahi kurudi. Katikati hapo wamepita wengine warudi wawili. Alikuwa muhitaji. Kuna wakati anakuja muhitaji, wewe umpendezeshe aende. Ndio maana unakuta kuna lawama kibao kwenye ndoa na mahusiano. Huyu alikuja hafanani hivi, mimi nikamfanya hivi, mimi nikafanya hivi. Alikuwa ni muhitaji, hakuwa rafiki. Hakuwa rafiki. Ndio maana nikasema tofautisha rafiki na muhitaji. Tofautisha rafiki na nani? Na muhitaji. Muhitaji anamfuata Mungu kwa sababu ana kansa itoke. Anamfuata Mungu kwa sababu ana pressure iponywe. Huyo ni muhitaji. Mkimkwaza kidogo anahamia kwa nani? Barikiwe mamangu. Sijui umenielewa? Muhitaji hawezi kukaa na wewe muda mrefu. Hawezi, sijui unanielewa pale? Muhitaji hawezi kukaa na wewe. Mnamuhitaji hata kanisani utampa cheo kwa sababu ni muhitaji. Lakini pamoja na cheo atakuacha solemba. Atakuja kanisani, utaona kumbe anahitaji mume. Ndio maana hata mume akikawia, yeye anaenda mahali pengine. Huyo ni muhitaji. Ndio Yesu anasema kwenye 15:15 Yohana, anasema mimi siwaiti tena watumwa, kwa sababu mtumwa hajui atendalo, hajui sauti ya bwana wake, huyo ni mtumwa. Lakini anasema ninyi nawaita marafiki, kwa sababu nyinyi mtaishi mambo yote niliyowaeleza kutoka mbinguni. Mpigie Yesu makofi. Tunahitaji rafiki wa madhabahu, sio wahitaji. Ndoa zote unazosikia zina vurugu mechi, waliingia wakiwa ni wahitaji.
Mwingine ubarikiwe sana mwanangu. Huyu mwingine mwili ulizingua na nini, akawa anatafuta aokoe muda. Bwana asifiwe sana. Hey, yani kuna vitu hivyo. Yani lazima tutofautishe kati ya rafiki na muhitaji. Sasa kanisa tumejaza nini? Wahitaji. Ndio maana ikitokea sekeseke, nimewambia kwa mtumishi au kwa shemasi au kakwazwa na mmoja wa watumishi, anaondoka kwa sababu yeye ni nini? Alikuwa muhitaji. Lakini rafiki ataona baba anaumwa, amegaagaa, ameparalyze miguu, rafiki anakesha akipiga magoti, anasema pamoja na hicho kilichotokea, huyo ndio baba yangu, mbingu itubadilishie mfumo, imponye baba yetu. Huyo ni rafiki. Huyo ni rafiki. Rafiki hakuachi. Ndio maana Methali ile 2:17 anasema amwachaye rafiki wa ujana wake. Tumesoma pale. Tena anakueleza kabisa nyumba yake inaelekea kwenye nini? Kwenye mauti. Amwachaye rafiki. Hasa wewe mlivyoanza yale mahusiano, mlianza wewe ukiwa na shida na pesa kwa yule jamaa, na yeye alikuwa na shida na mwili wako. Ndio maana mmekuja kuachana solemba, wote walikuwa wahitaji. Na hizo ndio ndoa ambazo hazifiki. Na sisi Mungu atusaidie tuje tufanye jubilei yetu sijui ya miaka mingapi, sijui 7, sijui 6, au nimeipunguza. Mlindoko naye ana jubilei yake. Ni lini ile brother? Hebu ngoja muisikie vizuri, tutaambatana kanisa.
Bwana asifiwe. Ya tarehe 5 mwezi wa 5 2025 tunatimiza miaka 25 ya ndoa mimi na mke wangu.
Mungu atupe hiyo neema.
Amen.
Miaka 25, tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa 5. Na juzi umetoka kwenye ile ya baba mzazi kule Upaleni, ilikuwa ni ya miaka mingapi?
Ilikuwa miaka 50 ya ndoa.
Baba mzazi amefanya ya miaka 50 na yeye ndo alienda kusimamia zoezi. Upako ule ule naye anafanya ya 25. Mimi nakueleza kama nabii, utafanya na ya miaka 100. Utafanya. Kwa sababu kule juu ulikotoka hakukuharibika. Hakuna channel mbovu. Na hawa wamekuwa ni marafiki. Tunafeli kwenye kuwa wahitaji. Unapokuwa muhitaji, kwanza muhitaji haridhiki. Leo hebu jaribu kujenga urafiki na muhitaji, alafu mpe shilingi 5,000. Akikata mitaa miwili amerudi, bado ana shida na 5,000 tena. Bwana asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Na nimewaambia kuna tofauti kati ya utajiri na mafanikio. Utajiri unaisha, mafanikio yanadumu. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, nimemaliza injili yangu nisivurute.